Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo huu wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Februari 8 ya mwaka huu wa 2025. Kabla hatujalianza somo letu asubuhi ya leo, nikualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunalitukuza jina lako kwa namna ambavyo umetulinda na kutujali, kwa namna ambavyo umetupatia amani, umetupatia afya njema, umetupatia pumzi ya uhai, na hata sasa tunasema jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umemlinda kila mmoja wetu katika hatua zake. Umekuwa nasi tulipoingia na hata tulipotoka. Jina lako litukuzwe. Watoto wako wa kiume na wa kike tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo, tukiwa tumebeba mizigo yetu mbalimbali. Kila mmoja sawasawa na mapenzi yako ukamtue mzigo wake, maana umeahidi kwamba tuje kwako na mizigo nawe utatupatia pumziko. Tunaomba utupatie pumziko na neema yako izidi kuwa pamoja nasi sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inasema Sabato inalenga kwa muumbaji wake. Kutoka sura ya 31 ya 13 inasema, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Sabato ilitolewa kwa wanadamu kuwa ukumbusho wa kazi ya uumbaji. Yehova aliye mkuu alipokuwa ameweka msingi ya dunia, alipokuwa ameivisha dunia yote kwa vazi la uzuri na kuumba maajabu yote kwenye nchi na baharini, alisimika siku ya Sabato na kuitakasa. Wakati nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa shangwe, Sabato iliwekwa pembeni kama sehemu ya kumbukumbu. Mungu aliitakasa na kuibarikia siku ambayo katika hiyo alipumzika kutoka katika kazi yake yote ya ajabu. Na Sabato hii iliyotakaswa na Mungu ilikuwa iendelee kushikwa kama agano la kudumu. Ilikuwa kumbukumbu ambayo ilipasa isimame kutoka kizazi hadi kizazi, hadi kufungwa kwa historia ya dunia. Mungu aliwatoa Waebrania kutoka katika utumwa wao wa Misri na kuwaamuru kuishika Sabato yake na kuishika sheria iliyotolewa katika Edeni. Kila juma yeye aliitenda muujiza ili kuthibitisha akilini mwao ukweli kwamba pale katika mwanzo wa dunia yeye alianzisha Sabato. Wapo wale wanaoshikilia hoja kwamba Sabato ilitolewa kwa ajili ya Wayahudi tu, lakini Mungu kamwe hajawahi kusema hili. Aliwapatia watu wake Israeli Sabato kama amana takatifu. Lakini ukweli hasa kwamba jangwa la Sinai na wala sio Palestina palikuwa ndipo mahali alipopachagua yeye ili atangaze sheria yake, unadhihirisha kwamba yeye alikusudia iwe kwa ajili ya wanadamu wote. Sheria ya amri 10 ni ya kale kama ulivyo uumbaji. Kwa hiyo, taasisi ya Sabato haina uhusiano maalum na Wayahudi ulio tofauti na viumbe wengine wote. Mungu amefanya utunzaji wa Sabato kuwa wajibu kwa watu wote. Imetamkwa wazi, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Hebu kila mmoja basi aliye katika hatari ya kudanganywa katika hoja hii atilie maanani neno la Mungu badala ya madai ya watu. Pale Edeni Mungu alimwambia Adamu kuhusu mti wa ujuzi, maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Adamu alisikiliza sauti ya Shetani akinena kupitia kwa mkewe. Aliiamini sauti nyingine badala ya ile iliyotamka sheria katika Edeni.
Kama mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulivyokuwa jaribio la utii wa Adamu, vivyo hivyo amri ya nne ni jaribio ambalo Mungu amelitoa ili kuthibitisha utii wa watu wake wote. Uzoefu wa Adamu yapasa uwe onyo kwetu kadiri tunavyozidi kuwa na muda. Unatuonya kuto kupokea hakikisho lolote kutoka kwenye vinywa vya watu au vya malaika litakalotuondoa hata kidogo, hata kwa yodi moja kutoka katika sheria takatifu ya Yehova. The Review and Herald, Agosti 30 ya mwaka 1898. Hii ni Februari 2, mada ikisema Sabato inalenga kwa muumbaji wake. Mungu atubariki sote na karibu tena.